الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, awali yote nayohusia nafsi yangu na vile vile kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu habari ilivyo, wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wamepata kufaulu. Ayuha almuslimun, lakad kunna nartaqibu majia shahr Ramadan wa naqul baqiya alayhi shahrun au shahran au thalatha, وجاء الشهر ثم خلفناه وراء ظهورنا، وهكذا كل مستقبل للمرء يرتقبه. Ndugu zangu katika imani, tulikuwa kabla huko tukiwa tunaongojea kuja mwezi wa Ramadhani, tukiwa hali ya kuwa tunasema kwamba umebakia mwezi mmoja, umebakia miezi miwili mitatu. Mwezi wa Ramadhani ukaingia, tukauacha nyuma migongo yetu. Na hivi hivi ndivyo unavyokuwa mustakbali wa mwanadamu. Pale mwanadamu anapokuwa anataraji mambo yake, anaongojea jambo analilongojea, mustakbali wake ukifika, kisha baada yake anauacha nyuma na wakati wake wa kufa unafika. Ayuha almuslimun, atadhunnuna anna mawasim alkhair idha intahat faqad inqadha amal almu'min? Hivyo Waislamu mnadhani kwamba kuisha kwa misimu ya kheri kwamba ndio mwisho ya kufanya matendo ya mu'min? Inna hadha dhann dhannu sayyi, hakika dhana hii ni dhana isiyokuwa nzuri. La asasa lahu min as-sihha, haina msingi wowote katika usahihi. Inna amala almu'min la yanqadhi binqidai mawasim alkhair, hakika matendo ya muumini hayaishi wala yafikii mwisho kwa sababu ya kufikia mwisho misimu ya kheri na misimu ya matendo. Fa inna amala almu'min amalun daibun daimun la yanqadhi illa bilmaut, hakika matendo ya muumini ni ya kudumu na ni desturi kwake yeye. La yanqadhi, matendo yake yenyewe hayafiki mwisho, haishi illa bilmaut, mpaka utapokuwa umemfikia mauti, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo tumeitanguliza katika mukaddima, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife isipokuwa mfe katika hali ya Uislamu, hali ya kudumu katika matendo. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ukufikie mauti. Hii ndo hali ya muumini. Ayuha almuslimun, la in qada shahru as-siyam fa inna zamana al-amal la yanqati. Kuisha mwezi wa Ramadhan, mwezi wa funga, sio kuisha kwa matendo, matendo hayakatiki. La in qada siyam Ramadhan fa inna as-siyama la yazalu mashru'an walillahi alhamd, kwamba kuisha funga ya mwezi wa Ramadhan sio dalili ya kwamba funga nyingine zimestopishwa. Funga ni zenye kuendelea, zimewekewa sheria, walillahi alhamd. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih anasema, man sama ramadhana, yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani akautimiza, wa atba'ahu bi sittati ayyam min Shawwal, kisha akafatisha katika mwezi wa Shawwal siku sita, kasiyami dahri, atakuwa kama vile kafunga mwaka mzima. Mwezi wa Ramadhani kuisha sio ndio mwisho wa funga. Mtume sallallahu alaihi wasallam kad sanna Rasulullah sallam siyama yauma ithnain wal khamis. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesunisha kufunga funga ya siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Akasema innal a'mala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika ya matendo, tu'radhu fihi ala Allah, matendo hayo hupandishwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im, napenda mimi matendo yangu yapandishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mimi nimefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anatuhimiza kwamba tukitoka katika mwezi wa Ramadhan sio mwisho wa funga. Mtume sallallahu alaihi wasallam awsa thalathata min ashabihi, amewahusia masahaba zake watatu. Ausa Aba Huraira, amemuhusia Aba Huraira radhiyallahu anhu, wa Aba Dharri wa Aba Darda, amewahusia masahaba hao watatu radhiyallahu anhum an yasumu thalathata ayami min kulli shahr, wafunge siku tatu katika kila mwezi, ayami albidh. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, saumu thalathati ayami fi kulli shahr saumu ad-dahri kulli, kufunga siku tatu katika kila mwezi, katika miezi ya Kiislamu, akafunga siku tatu katika kila mwezi, katika yale masiku matatu ambayo yanajulikana, masiku meupe, akayafunga hayo ni kama vile kafunga mwaka mzima. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuhimiza somo katika ashru Dhulhijja, kahimiza kufunga somo ya Arafa, somo ya Ashura na nyinginezo. Abi Daud. Inaonyesha kwamba funga hazijafikia mwisho, ibada ni ya kuendelea. Ayuha almuslimun, laqad halla bina shahru Ramadhan shahran karima faauda'nahu ma shaa Allah min al-a'mal, hakika mwezi wa Ramadhani umetufikia, mwezi uliokuwa mtukufu, na tukauacha kwa kile alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo. Thumma faraknahu sari'an, kisha tukauacha huo mwezi wa Ramadhani haraka, hali ya kuwa mwezi huo ni shahidan lana, hali ya kuwa unatutolea shahidi ya matendo tulikuwa tukiyafanya ya kheri. Yale matendo ya mwezi wa Ramadhani ulikuwa umeyafanya, mwezi wa Ramadhani umekutolea ushahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile mwezi huu wa Ramadhani na matendo yaliyofanyika katika mwezi wa Ramadhani utakuja siku ya Kiyama shahidan alaina, hali ya kuwa unatutolea ushahidi wa hatari dhidi yetu kwa sababu ya maovu waliyofanya watu. Inna minan nas man farihu bifiraqihi, kuna watu waliofurahi kwa kuachana na mwezi wa Ramadhani, liannahum takhallasu min, kwa sababu wao wametakasika na huo mwezi.
Watakhallasu min as-siyam wal ibadat, wametakasika na kuachana na ibada na wameachana na funga, allati, funga ambazo na ibada ambazo kanat thaqilatun alayhim, zile ibada ambazo zilikuwa ni nzito kwa wao. Wa inna minan nas, hakika katika miongoni mwa watu, man fariha bitamami, kuna wale ambao wamefurahia kwa kutimia kwa mwezi huu wa Ramadhani, liannahum takhallasu bihi min aldhunubi, kwa sababu wao wametakasika na huo mwezi kutokamana na madhambi walikuwa wakiyafanya, wal atham bima qamu bihi fihi min al-a'mal, kwa kile ambacho wamesimamia nacho, kwa kile ambacho wamekifanyia kazi katika matendo ambayo ni saliha, matendo mema, allati istahaqu biha wa'da Allah bil maghfira, kwa kile ambacho wamestahiki wao kupata ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia watu kama hawa ambao wamefurahi kwa kuondoka kwa mwezi wa Ramadhani, wakafunga ibada kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia maghfira kwa kuwasamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia katika mwezi wa Ramadhani, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wale waliofanya kama mambo kama haya wakafunga mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile wakawa wanataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amewaandalia maghfira, madhambi yao yote yaliyotangulia Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe. Hawa ndio wale ambao wamefurahia kutoka kwa mwezi wa Ramadhani kwa kusamehewa madhambi yao kwa sababu ya kile walichokifanya katika matendo mema. Lakini kuna wale ambao wamefurahi wao kuuacha mwezi wa Ramadhani kwa sababu ulikuwa ukiwachosha zile ibada ambazo walikuwa wakizifanya mwezi wa Ramadhani. Sasa hawa ndio wamepata hasara iliyokuwa kubwa. Fahadhihi asbabu thalatha, hizi ndio sababu tatu. Mtume aliposema man qama ramadhana, sababu ya kwanza atakayesimama mwezi wa Ramadhani, wa man sama ramadhana, sababu ya pili atakayefunga mwezi wa Ramadhani, na sababu ya tatu man qama lailatal qadr. Hizi ni sababu kubwa limaghfirati dhunub min shahri Ramadhani, ni sababu kubwa ambazo zinapelekea wewe kusamehewa madhambi yako katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao faraknahu, mwezi ambao tumeachana nao na vile vile tukauaga. Fa inna alfarqa baina alfarhain adhimun, hakika utofauti ya wale ambao wanafurahia kwa kuondoka mwezi wa Ramadhani, hawa sampuli hizi mbili wanatofautiana sehemu kubwa. Wa inna alamata alfarhi bifiraqihi, alama ya kuonyesha kuwa kufurahi kwa kuacha mwezi wa Ramadhani ni wewe kuuacha mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa umefanya matendo mema. Na vile vile yule aliyepata hasara, ayuawida al-insanu al-maasi ba'dahu, ni mtu ayaendee na azoee afanye desturi ya kufanya maasi ya baada ya mwezi wa Ramadhani. Fayatahawanu bilwajibat, akawa anazembea kufanya mambo ya wajibu, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaiwajibisha. Mwezi wa Ramadhani ukaisha, baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani akaifanya kuwa ni desturi yake, akawa anangojea na kuelekea maasi ya baada ya kuondoka mwezi wa Ramadhani, na akawa anafanya uzembe ya kufanyia mambo ya wajibu. Wayatajaraa ala almuharramat, na vile vile anakuwa jasiri kuyafanya matendo maovu. Tizama watu baada ya Eid walipotangaziwa kwamba wafanye chochote, watu wakanywa pombe, watu wakanywa bia, magesti wakaingia katika magesti kufanya muharramat, watu wakawa wameyadhihirisha hayo. Watadharu atharu dhalika fil mujtama, na hayo yanadhihiri athari zake katika mujtama. Miongoni mwa mambo yanaonyesha kwamba kuashiria kwamba yanadhihiri katika mujtama, fayaqillu almusalluna fil masajid, wanakuwa wachache wale wenye kusali katika mwezi wa Ramadhani, katika misikiti baada ya Ramadhani, wanakuwa wachache wenye kusali baada ya kuondoka Ramadhani. Wayankusuna naqsan adhiman malhudha, wanapungua hao Waislamu katika misikiti, upunguaji ulikuwa mkubwa ambao unatizamwa, ambao kila mmoja anaushuhudia. Waman dayya salatahu, yule ambaye ataipoteza swala yake, Fahuwa lima siwahu adya, kwa kile ambacho kisichokuwa swala ni bora zaidi kukipoteza, kwa sababu wewe kama umeshindwa kuhifadhi swala, basi ibada nyingine zitakushinda, hutoziweza. Lianna salata, kwa sababu swala tanha anil fahshai wal munkar, kwa sababu swala huzuia machafu na huzuia munkar. Kama wewe swala haijakuzuia mwezi wa Ramadhani ulikuwa ukisali na kufunga, ibada hizo ulikuwa ukizifanya zikawa hazijakuzuia na madhambi ambayo unayafanya wakati huu, basi itaonyesha kwamba wewe ulikuwa ukijitaabisha. Wa innal maasi ba'da at-ta'at, hakika ya maasiya baada ya taa, rubama tahitu biha wa takunu akthara minha wa a'zam, huenda madhambi yakawa makubwa katika ibada hiyo, yakawa ni mengi sana kuliko ibada ambazo ulikuwa ukizifanya. Fala yakunu lil'amil siwa ta'ab, baada ya hapo hakuna kwa yule mwenye kufanya matendo ya taat, kwa sababu ameyafuatisha maovu, haiwi baada ya hapo isipokuwa ni kujichosha. Baadhi salaf, qala baadhi salaf, baadhi ya wema waliotangulia wanasema thawabu alhasana hasanatu ba'daha, thawabu za la tendo lililokuwa jema, thawabu zile unazozipata la tendo ambalo umelifanya jema ni alhasanatu ba'daha, ni kufanya jema baada yake. Faman amila hasanatan, yule ambaye atakayefanya jambo jema, thumma atba'aha bihasanatin kana dhalika alamata ala qabuli alhasana au la, kwamba yule ambaye atakayefanya jambo jema kisha akalifuatisha jambo hilo jema, akalifuatisha jambo jema nyingine baada ya kufanya jambo jema, hiyo ni dalili inaonyesha kwamba yeye matendo yake yamekubaliwa na ni bora zaidi. Wakaendelea kusema salafu saleh, kama anna man amila sayyi'a kama anna man amila hasana, kama vile yule mwenye kufanya matendo mema, thumma atba'aha bisayyi'atin, kisha yale matendo mema akayafatisha na ovu, kana dhalika alamata ala raddi alhasana, na hiyo ni dalili na ni alama ya kuonyesha kwamba matendo yake mema yamerejeshwa, wa adam kabuliha, na kutokubaliwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'dhi dhunubihim, waambie Muhammad, kama wao kile ambacho walingania watakengeuka, basi tambua kwamba wao Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia na anataka kuwaadhibu kwa baadhi ya madhambi yao wanayofanya. Ndugu zangu katika imani, hii ndio kauli ya salafu salih kwamba wewe ukifanya matendo mwezi wa Ramadhani, Ramadhani tayari tushaiacha. Je, umeifuatisha nini baada ya Ramadhani? Je, umejitaabisha baada ya Ramadhani? Ndugu zangu katika imani, ibada inaendelea kama tulivyoona. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ayuha almuslimun, ittaqullaha ta'ala, badiru a'marakum bi'amalikum, udirikini umri wenu kwa matendo yenu. Wahaqiqu aqwalakum biaf'alikum, hakikisheni zithibitisheni kauli zenu kwa matendo. Fa inna haqiqata al-umri al-insan, hakika uhakika wa umri al-insan, umri hakika uhakika wa umri wa mwanadamu, ma amdahu fi ta'atihi, ni kile ambacho ameshakipitisha katika umri wake uliotangulia. Fa inna al-kayyisa ayuha al-muslimun, hakika yule mwenye akili yenye Waislamu, alkayisu man dana nafsahu, yule mwenye akili ni yule aliyehesabu akili ya matendo yake, nafsi yake. Wa amila lima ba'dahu, na akafanya yale yalikuwa baada al-maut, akayafanya matendo yanayokuwa baada ya mauti atakayomnufaisha. Wal ajiz man atba'a nafsahu hawahu, na yule aliyeshindwa ni yule ambaye kaifuatisha nafsi yake matamanio. Watamanna ala Allahi al-amani. Ayuha almuslimun, udhkuru ayuha almuslimun qawla Allah, qawla Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumbukeni enyi Waislamu, annakum idha mittum, hakika nyinyi mtakapokufa nyinyi, tabi'akum thalatha, kitakufuateni yatafuateni mambo matatu. Ahlukum, Mtakapokufa nyinyi mtafuatwa na ndugu zenu, wa amwalukum, na itakufuateni mali zenu, wa a'malukum, na matendo yenu. Fayarji'u al-ithnan, katika hayo matendo, katika hayo mambo matatu yatarejea mambo mawili, wayabqa wahid, na litabakia jambo moja ambalo utakanalo wewe. Yarji'u al-ahlu wal mal, zitarejea mali na watarejea ndugu pale utakapokuwa umekufikisha katika kaburi. Wayabqa al-amal, na utabakia na matendo yako uliyokuwa ukiyafanya. Qarinan lilinsan, hiyo ndio dalili ya mwanadamu aliyekuwa mwema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma ij'al a'malana salihan واختم لنا بحسن الخاتمة يا رب العالمين. أيها المسلمون، إن طرق الخيرات كثيرة، hakika njia za kheri nyingi. Fa aina salikun, wako wapi wenye kupita njia hizo za kheri? Wako wapi wale walikuwa wakifanya kheri katika mwezi wa Ramadhani? Njia hiyo je, bado wanapita? Fa inna abwabaha la maftuha, hakika milango ya kheri imefunguliwa. Fa inna dakhilun, wako wapi wenye kuingia katika hiyo milango ya kheri? Wa inna alhaqa lawadihun, hakika haki iko wazi kabisa. La yazighu anhu illa alhalik, hakuna ambaye ataachana na njia hiyo akapotea njia hiyo isipokuwa mahali angamia. Ndugu zangu, haki iko wazi na matendo yamebainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakhudhu ibadallah min kulli ta'ati binasib. Ndugu zangu katika imani, chukua kila ibada ipe nasibu yake. Fakad qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, rukuuni, salini, sujuduni na muabuduni Mola wenu na zifanyeni kheri ili mpate kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu ayuha al-ikhwa annakum muftaqiruna li'ibadati llahi ashaddu min iftiqarikum ila at-ta'ami wash-sharab wal-hawa wan-nawm. Hakika nyinyi ndugu zangu katika imani, sisi tunahitajia sana ibada, tunahitajia sana ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kuliko tunavyohitajia chakula, tunahitajia vinywaji, na vile vile kama tunavyohitajia zaidi tunavyohitajia usingizi. Innakum muftaqiruna lidhalik fi kulli waqti, jambo hilo linahitajika kila mmoja halihitajie kufanya ibada kila wakati. Laysat alibada faqat fi Ramadhani, ibada sio mwezi wa Ramadhani peke yake. Fa inna Allah hayyun la yamut, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai, hafi, anahitajia kuabudiwa kila wakati. Ndugu zangu katika imani, annahu sayati al-yawm, itakuja siku ambayo yatamanna wahidu fihi ziyadata rak'a, itakuja siku moja mtu atatamani azidishe rak'a au tasbiha fi hasanati, atahitaji azidishe tasbih, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika mema yake. Wayatamanna naqsa sayyi'a, na atatamani matendo yake maovu yapungue. Wa khati'a fi sayyi'ati, mtu atatamani matendo yake yapunguzwe katika yale matendo yake maovu yapunguzwe katika yale matendo alikuwa akiyafanya ya ovu. Fabadiru ayuha alikhwa, yadirikini ya ayuha alikhwa, badiru zamana bi'amali salihah, dirikini wakati kwa matendo yaliyokuwa mema. Li'annahu la yat'abu al-insan an yadhkura Allah bilisani au yaqra kitabahu bilisani, li'anna hadha amrun sahal yumkinuka an tadhkura Allah. Jambo la kuisoma Qur'an kwa ulimi wako na vile vile kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi wako ni jambo ambalo ni jepesi na kuwezekania wewe kila wakati. Lakini usije ukatamani kukuta siku ambayo utatamani kuongeza jambo, kuongeza mema, ukashindwa kujiongeza. Ndugu zangu katika imani, kumbukeni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, hatta idha jaa ahadakumul maut, hakika pale atakapokuwa umemfikia mtu mauti, qala rabbi irji'uni, e Allah nirejeshe duniani, la'alli a'mal saliha, huenda nikafanya matendo mema. Hapa tayari umauti mwanadamu shamfikia, hana lolote la kumnufaisha, matendo yake yameshakatika. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amrejeshe duniani walau afanye muda mchache matendo. Fima taraktu, anasema katika yale ambayo nimeyaacha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla innaha kalimatun huwa qailuha, akasema sio hivyo, hilo ni neno tayari ashalitamka la kifo, hakuna uwezekano wa kurejea.
Na Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumzia mtu huyu hakusema huyo mtu arji'u la'alli arji'uni la'alli atamanna qalila atamatta qalila fi ahli wa mali. Hajatamani yeye, hakusema kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala nirejeshe duniani walau ni starehe muda mchache na familia yangu na ndugu zangu, ni starehe na mali zangu. Hakusema maneno hayo, walakinahu yaqulu Allahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala akimsemea mtu huyo la'alli a'mal salihan fima taraktu. Mtu huyo atasema kwamba nirejeshe walau muda mchache nifanye matendo mema ambayo nimeacha. Ndugu zangu katika imani, wakati huo hutomnufaisha mwanadamu, walakin dhalika baada wafati al-an awali, baada ya kupoteza na kuondoka wakati wa matendo. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza kuwa na istiqama, na hii ndio maana ya istiqama katika matendo. Tushikamane na ibada, kwa sababu istiqama ni kulazimiana na njia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika ya wale waliosema kwamba Mola wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa yale aliyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tanazzala alaihimul malaika, wanawateremkia malaika wakiwaambia alla takhafu wala tahzanu, msiohofu wala msio na huzuni. Allah subhanahu wa ta'ala akawaandalia maghfira na pepo kwa wale ambao wamekuwa na istiqama. Ndugu zangu katika imani, tuwe na istiqama katika matendo baada ya mwezi wa Ramadhani. Tusiwe katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hairidhii. Allahumma amitna ala ahsani al-a'mal, Allahumma amitna ala ahsani al-a'mal wab'athna ala al-khairi al-khalal ya dha al-jalal wal-ikram. Allahumma waffaqni Allah wa iyyakum lightinam al-awqat wa amarat bi'a'mal as-salihat. Allahumma arzuqna ijtinab al-khataya.